Okay, habari ya mchana wote, habari ya mchana wote. Tunamshukuru Mungu wa mbinguni kwa zawadi ya uzima na afya njema ambayo anaendelea kutupatia kila itwapo leo. Of course, leo kuna mtu amenipigia simu kaniambia, "Dokta, bana nilikuwaga unajua na uliwahi kuniambia issue nilikuwa nasumbuliwa sana na meno. Kwa hiyo uliwahi kuniambia issue ya kutokutumia hizi dawa za meno za viwandani na nikawa nikikupuuzia sana. Kuna mtu mwingine nimekutana naye ameelezea kama ulivyoelezea wewe. Yaani mi dokta, kuanzia sasa hivi naanza kuzingatia. Kuanzia sasa hivi naanza kuzingatia, nitafata maelekezo yako kama ulivyoelekeza kwenye maelekezo ya ile video. Japokuwa nakumbuka ulinipigia kabisa na ukanielekeza nini cha kuweza kufanya, lakini sikuzingatia kwa muda ule bwana, sikuzingatia bwana, nikapuuzia. Kaambia okay, hakuna shida, kwa kuwa umepata pia kwa mtu mwingine na umeona kwamba kuna umuhimu wa kuweza kulichukulia serious hili jambo, it's okay. Oh no, utukufu zaidi uende kwa Mungu wa mbinguni. Nikajifunza kitu ile kauli ambayo kwenye Biblia ambayo inasema kwamba nabii huwa hakubaliki kwao. Of course kunawezekana wewe ni mmoja miongoni mwa wanafunzi wangu ambao unanifuatilia hapa status, unanifuatilia YouTube, unanifuatilia katika mtandao wangu wa kijamii, whatever, TikTok, WhatsApp huko, I mean Facebook huko. Lakini nimekuwa nikifundisha sana vitu vingi ambavyo unavichukulia poa. Kuna wengine huwa paka anaumwa, akishaumwa ndio anakumbuka, hivi Dr. Kuboja amewahi kuongelea ugonjwa. Dr. Kuboja aliwahi kusema hivi na hivi na hivi. Hapo ndo anakupigia. Sasa dokta, kumbe hichi kitu ulichofundisha hivi na hivi, kumbe bana ni kweli. Nimejikuta naumwa ugonjwa fulani hivi na hivi. Sasa hebu dokta, naomba unisaidie. By that time unaomba kusaidiwa, it is too late. Na ishu yenyewe hapa ni ishu ya meno. Watu wengi mnalia sana na meno hapa. Watu wengi mnalia na ishu ya meno, watu wengi. Na habari mbaya ni hii hapa, naomba nikwambie, hata wewe ambaye meno yako ni mazima, naomba nirudie, hata wewe ambaye meno yako ni mazima, very soon utakwenda kuingia katika listi ya watu ambao meno yatauma au watu wanaokwenda kung'oa meno. Niliwahi kuwafundisha hapa nikawaambia wenzetu wazungu ni wajanja sana, lakini sio hivyo tu. Kuna picha ambayo wanashare na nyinyi hapa mara kwa mara, na nitakwenda kuishare hapa very soon baada ya hii video, kwamba wametuletea vitu ambavyo tukila, tukitumia vitu hivyo vitaendelea kutufanya tuwe wagonjwa kila itwapo leo. Yaani the more utakavyokula vyakula fulani, the more utakavyokuwa unatumia bidhaa fulani, the more utakavyoendelea kutumia zile bidhaa, ndivyo the more ambavyo utaendelea kutengeneza magonjwa. Once unapotengeneza magonjwa, utaenda kutafuta dawa tena kwao. Na kwa nini nasema dawa kwao? Dawa hizi za mahospitalini, hizi dawa wametengeneza wenyewe. Kwa hiyo basi, kwa sababu wametengeneza wenyewe, kitakachotokea ni kwamba utarudi tena kwenda kununua dawa zao. Na the more unavyoendelea kununua dawa zao na kutumia dawa zao, ndio the more ambavyo utaendelea kuwa mgonjwa. Kuna siku katika status hapa niliwahi kushare nikasema, nani mpaka leo anatumia dawa za hospitalini? Kama unatumia dawa za hospitali, I mean dawa zile za dawa ya meno ya hospitalini, niliwahi kushare hapa kwamba nani mpaka leo anatumia dawa za hospitalini na hajui madhara yake, naomba aweze kunifuata inbox niweze kumsaidia. What cha ajabu ni kwamba sikupata mtu hata huyu. Naomba nirudie, sikupata mtu hata mmoja, na mimi nikasema oh, thank you Jesus. Kwa nini? Mimi kwa upande wa Mungu nimenawa. Yaani kile ambacho Mungu amepanga, ongea na watoto wangu hiki, wafundishe kwa nini watu wanang'oa meno leo kwa spidi, kwa nini watu wengi wana shida ya fizi leo, fizi zinauma, fizi zinavimba, kwa nini watu wengi leo meno yanauma mara kwa mara, kwa nini watu wengi leo meno yanatoboka. Wafundishe watoto wangu, waambie hiki. Mimi nilifanya sehemu yangu, nakumbuka mpaka niliandaa na video nikawafundisha, nikawawekea YouTube kule, ambaye anataka kwenda kujifunza akatafuta hiyo video, na hapa naweza nikawawekea link baadaye mkajifunza. Kwa hiyo kuna watu wanasikia lakini wanapuuzia, ila mimi mbele za Mungu sina hatia, maana kile ambacho Mungu ameniongoza niweze kuongea na watoto wake nimeweza kukikamilisha. Kwa hiyo wanasema nabii hawezi kukubalika kwao, lakini watu wanapopata madhara Ndipo wanakumbuka kwamba Dr. Kuboja aliwahi kusema hili, na mtu ambaye amekuja kuniambia hili, huwezi amini, ni mtu wa karibu sana. Nikikwambia hapo utashtuka. Mtu wa karibu sana ambaye tulikuwa tunafahamiana kwa ukaribu, lakini leo ndo amekuja kunipa ushuhuda mara baada ya kusikia mtu mwingine anamwambia kwamba hizi dawa za meno za hospitalini mnazotumia zina matatizo haya na haya na haya. So to me, nimenawa, nimefanya nafasi yangu na nimeshaliongelea hapa, nimeweka paka video YouTube kule, nimewafundisha. Anayetaka kujifunza aende YouTube, KUBOJA JOSEPH, andika kwa herufi kubwa YouTube KUBOJA JOSEPH. Usichokijua, ile video nimeipa jina kwamba usichokijua kuhusiana na dawa za meno, usichokijua kuhusiana na dawa za meno za hospitalini. Nenda YouTube kule, andika KUBOJA JOSEPH kwa herufi kubwa, utakuta somo kule kwa upana zaidi. Naitwa Dr. Kuboja. Takia siku njema na Mungu akubariki.